Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa katika dawati letu zuri kabisa hili hapa kila siku asubuhi na mapema tutakuwa tunakutana hapa kuweza kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Leo Jumatano tarehe 25 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe moja kwa moja kutizama magazeti yetu haya hapa ya Tanzania. Mimi nisipoteze wakati na moja kwa moja tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wanatuambia kwamba ni uhalifu ama ni kisasi. Wanasema kwamba afisa wa halmashauri anakuambia mtoto wake pamoja na msaidizi wa ndani wameteketezwa kwa moto. Wameteketezwa kwa moto ndani ya gari Mitsubishi. Mume asimulia hatua kwa hatua kabla ya kifo cha mkewe. Polisi Tanga wanachunguza mkasa huo. Rais Samia amewatwisha anakuambia Bashe Aweso zigo la makato ya kahawa pamoja na maji. Kauli za wadau pamoja na mwelekeo wa Chadema polisi, ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mke ambaye aliyemkodisha kaka yake kwa shilingi 100,000 kumuua mumewe kunyongwa. Ukurasa wa 5 unaikuta habari hii hapa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine. Basi hili hapa ni Sauti ya Mara, wenyewe wanatuambia kwamba mradi wa Smart City anakuambia umeyeyuka Serengeti, ni ule ambao ulitangazwa kutengewa takriban shilingi trilioni 2. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo, wanatuambia kwamba Esther azindua Matiko Foundation, RC Mara ampongeza. Nyambali Nyangwile aipiga jeki kwa vitabu vya milioni 10. Wanasema pia hapa mahusiano kapu ambayo inaujenga mgodi wa North Mara kwa jamii. Hili hapa Sauti ya Mara kurasa zake za nyuma anatuambia kwamba Liverpool yamnyatia wachezaji pamoja na wachezaji watatu wa Liverpool. Frederick atarajiwa kuimiliki Everton. Sawa, Sauti ya Mara hilo nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tena tukaangalia gazeti jingine, tunakutana na hili hapa Tanzania Leo wanatuambia kwamba Rais Samia amemaliza utata kilio cha fidia. Utendaji wa Dr. Samia wauleta mkutano mkuu wa nishati Afrika. Askofu Bagonza aipongeza serikali katika ujenzi miradi ya maendeleo. Mataifa 33 kushiriki maonyesho ya utalii Tanzania. Hili hapa Tanzania Leo kurasa zake za nyuma anatuambia kwamba ni Karika Gamondi anasema kuishusha Sokoine. Bangala Simba ni wagumu ila tutashinda. Yanga kuivaa Ken Gold leo hii hapa. Sawa. Haya, hili hapa ni gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Tanzania Leo wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tukashike Nipashe. Nipashe huwa wanatupasha kwamba takribani anakuambia watoto 1800 zilivyowezesha watoto kupata mchele, nyama pamoja na mafuta. 1800 zilivyowezesha watoto kupata mchele, nyama pamoja na mafuta. Viongozi pamoja na wanachama Chadema waachiliwa huru. TAMISEMI yaomba siku 14 kiapo kinzani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukurasa wa nyuma Nipashe wanatuambia kwamba Yanga Sport Club yageukia Kengoldi, Mo auona ubingwa wa kafu Simba pale. Nipashe wanatuambia hivyo siku ya leo hii hapa Jumatano. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukakamate Majira. Majira wanatuambia kwamba juhudi za Rais Samia za kuna nchi za Afrika. Anakuambia Kafulila atangaza mageuzi vivuko karakana za serikali. Mahakama ya ipa serikali siku 14 shauri la uchaguzi. Ziara ya Rais Samia Songea yaendelea kuwa ya kishindo. Mapokezi ya Rais Samia Ruvuma haijapata kutokea. Sawa. Watano wapandishwa kizimbani kwa kuiba kwa kuibia watu kupitia mitandao ya simu. Sawa. Majira basi ili hapa kurasa zake za nyuma wenyewe wanasema kwamba Yanga Sport Club Ken Gold hapatoshi leo hii dimba la Sokoine pale Mbeya. Azam FC watangulia Zanzibar kuisubiri Simba. Sawa, Majira wanasema hivyo. Mpenzi mtazamaji, twende tukashike gazeti jingine hili hapa Taifa Tanzania. Wao wanasema kwamba Rais Samia ataka kilimo kirithishwe kwa vizazi. Amesema kahawa kwa mwaka inaingizia nchi shilingi dola milioni 250. Dr. Samia ahitimisha tamasha la utamaduni kwa kishindo kabisa. Sawa, Taifa Tanzania hili kurasa zake za nyuma anatuambia Gamondi Yanga tunazitaka alama tatu za Ken Gold leo hii. Fredi Michael ukubali moto wa Simba Sport Club, nani kumpisha aliye mpanzu Simba. Ukurasa wa 14 pia unaikuta habari hiyo. Twende moja kwa moja tukatafute gazeti hili hapa la Mwanahabari. Wao wanatuambia pia Rais Samia kuvutia wawekezaji zao la kahawa. Majaliwa amesema juhudi za Rais Samia sekta ya nishati zavuta mkutano wa nishati Afrika. Bodi ya utalii nchini kuyaleta mataifa zaidi ya 33 katika onyesho la Site 2024. TAMISEMI yapewa kongole katika ujenzi wa shule. Chief Zulu anakuambia Chief Zulu kwa mapato ya ndani. Ukurasa wake nyuma anasema Simba yaendelea kujiwinda dhidi ya Azam wiki hii. Barcelona yatafuta kipa wa dharura. Yanga tuko tayari kuwapa burudani wananchi wa Mbeya. Sawa, basi tukashika Wamachinga hili hapa mpenzi mtazamaji, wanatuambia leo nyota ya Samia yazidi kung'ara. Mwanafunzi amchangia shilingi 50, wengine wajitokeza, yafika shilingi 1800. Atembelea shamba la zao la kahawa Ruvuma. Majaliwa aeleza utendaji utakavyovuta wawekezaji wakubwa nchini Tanzania. Hili hapa ukigeuza kurasa zake za nyuma, mwana wa Machinga anatuambia kwamba Rais Samia ahitimisha tamasha la utamaduni kwa kishindo, Yanga kuikabili Ken Gold katika uwanja wa Sokoine leo hii hapa. Moja kwa moja twende tukashike hili hapa Raia Mwema, mpenzi mtazamaji, anatuambia kwamba Mnyika ana siri mauaji ya kibao, ndiye kiongozi pekee Chadema aliyehojiwa polisi, ametajwa kuwa ni shahidi muhimu. Polisi waendelea na uchunguzi, wasema ukikamilika watatoa taarifa. Shida ya maji Mwanza yapata jawabu, Samia Mwinyi kuombewa kitaifa. Raia Mwema wanakuwa wanatuambia hivyo leo hii hapa. Zanzibar Leo wanasema kwamba Dr. Mwinyi kuhudhuria dua ya kuombea viongozi. Katika kurasa zake za nyuma pia wanatuambia kwamba Yanga kuhamishia mawindo ligi kuu leo hii. Serikali yataja mafanikio wanayopata kupitia ZFF kutoka TFF. Azam yataja sababu kuhamishia mechi ya Simba mjini Zanzibar pale. Basi magazeti ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano njema kabisa tarehe 25 mwezi huu hapa wa 9 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.